Zitto ana haki kutuambia kuwa baadhi ya watangazaji, baadhi ya waigizaji, baadhi ya comedians, baadhi ya wachekeshaji wanaudogosha muhimili wa bunge. Unaweza ukasema ni kweli, kwa sababu huwezi kuona mtu upo kwenye mic, umevaa nguo ya chama, umeshika mic, unaulizwa kuhusu ilikuwa ni sera nini? Mswada, kuhusu mswada.
Mswada.
Unashindwa kudescribe mswada ni nini? Sasa jiulize, mswada ukileta bungeni wewe utautambuaje? Huu kama huu ni mswada au sio mswada? Kwa sababu bungeni ndio sehemu miswada inayopeleka labda mswada wa sheria, mswada wa nini, ili kwenda kuchambuliwa pale na kupigiwa kura uweze kupita au kutokupita. Sasa kama wewe unaenda kuchukua fomu, mswada haujui ni nini. Kuna muda mwingine kuna maswali mengine mtu ukiulizwa unatakiwa umwambie bwana no comment, sina jibu, au mwambie wewe unaniuliza sitaki uniulize hilo swali kama hujui. Na ndio sisi wana CCM wa ndani tunashauriwa hivyo. Swali huwezi kulijibu usilijibu. Juzi namuona kakaangu Shigongo naye ameenda kusimama jimboni kwake anasema niliwaahidi fulana nimeleta sijaleta. Zile ni ajenda ambazo zinaua chama chetu, ambao mimi siko tayari kuona unasimama juu unasema niliahidi fulana miaka 5 unaahidi fulana unaambia nimeleta sijaleta. Hatupaswi kuchukua vitu vidogo vidogo tukapeleka mbele tukachafuliwa wote. Kwa hiyo mimi nimwambie Zitto tushindane kwa hoja. Zitto tushindane kwa hoja. Kama hata tushindane kwa hoja kwenye mtandao, tushindane kwa hoja kwenye mtandao. Kama hata tushindane kwa hoja kwa vikao, tufanye vikao, lakini lazima tumjibu Zitto kwa hoja. Tusimjibu Zitto kwa kusema mimi napendwa. Hapana. Clip inaenda inatembea worldwide. Yaani unawezekana mimi nikapendwa Mburahati, lakini ile clip niliongea inaishia Mburahati. Maana ile clip watanigeneralize, watageneralize chama changu chote, familia yangu, watu ninaoishi nao watawageneralize. Lakini kama nimeamua kujibu kitu kwa hoja, basi nimjibu kwa hoja. Yeye kaleta hoja pale, alipaswa mtu useme okay, nimeona chama fulani kinani attack, kinasema hivi hivi. Pale sasa una describe okay, mswada manake ni hii, mihimili ya bunge ni hii. Unajibu hapo tayari, unaambia lete hoja nyingine. Lakini huwezi kusema hoja mimi napendwa. No. Mimi siwezi kumbeza na mheshimu Zitto, lakini simkubali. Simkubali kwenye utendaji wake. Mimi na Zitto ukiniweka mimi mtendaji kuliko Zitto. Zitto ni mdomoni, anaongea sana mdomoni, na ndio maana anajua kutu challenge mdomoni. Lakini kiutendaji mimi Zitto anitoi. Mimi ni mtendaji mkubwa. Ni mtendaji mzuri, najiamini kwenye utendaji. Lakini Zitto atanijibu kwenye, atanizidi labda kwenye weledi wa ku describe, wa ku raise issue. Unajua kuna ku raise issue na ku describe issue. Zitto anajua ku raise issue na ku describe issue. Mfano kama kwenye escrow ali raise issue aka describe. Lakini kwenye utendaji mimi ukiniweka na Zitto namtoa no count.